Karibuni tena ndugu wapenzi, katika familia yetu ya Maarifa ya Neno, ili tuweze kutafakari kwa pamoja, na tafakari yetu ya leo inasema tusiwe sehemu ya wale wanaomheshimu Mungu kwa midomo, lakini mioyo yao ipo mbali naye. Tusiwe sehemu ya wale wanaomheshimu Mungu kwa midomo, lakini mioyo yao ipo mbali naye. Kuna maneno katika maandiko matakatifu ambayo ni muhimu sana kuyatafakari kwa kujitafakari sana. Tuchukue mathalani pale Yesu anaposema, sio kila aniambiaye Bwana, Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni. Tunaipata katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Sio kila aniambiaye Bwana, Bwana ataingia katika ufalme wa nuru. Tujitafakari sana ili tuweze kujitambua kama sisi ni wa kundi hilo au sio. Ni muhimu sana kwetu sisi kujitafakari ili tuweze kujitambua kama sisi ni wa kundi hilo au si wa kundi hilo. Nimesema hivyo kwa sababu tunaweza kuwa washiriki au washika dini wazuri sana. Tunaweza tukawa na mahudhurio mazuri sana ya kwenda kanisani. Kila mara tukawa ni watu wa kutembea na shajara na rozari za kutosha, tukiwa tunasalimiana kwa salamu za Kristo tumaini letu. Lakini tukawa kama Mafarisayo na waandishi ambao nao walikuwa washika dini sana, lakini hawakuwa watu wema. Salamu zetu zinaweza kuwa ni Bwana asifiwe au Kristo tumaini letu kwa wingi. Tukawa tunaimba mapambio vya kutosha na tukahudhuria ibada zote na kila mikutano ya Injili. Lakini yote yakawa ni ya mdomoni tu au kutimiza wajibu au matendo ya nje na chukizo kwa Mungu. Ni vyema basi kujitafakari ili tusiwe sehemu ya wale ambao Mungu anasema katika Isaya, watu hawa hunikaribia kwa vinywa vyao na huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Ibada yao kwangu inatokana na maagizo waliofundishwa na wanadamu. Hilo tunalisoma katika Isaya sura ya 29 mstari ule wa 13. Yesu aliyarudia maneno hayo hayo kama tunavyosoma katika Mathayo akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Na hiyo tunaisoma katika Mathayo sura ya 15 mstari wa 8 mpaka ule wa 9. Maneno haya yameshabihiana moja kwa moja na yale maneno yaliyoko katika Isaya sura ya 29 mstari wa 13. Sasa hebu tujitafakari kidogo. Je, sisi ni sehemu ya watu hao? Hebu tutafakari kwa maswali haya. Je, tunahudhuria ibada huku tumewabeba wengine vibaya mioyoni mwetu? Kwa mfano, tunayo chuki dhidi ya wenzetu. Hatutaki hata kuwasikia, hatutaki kuwaona, na hata kanisani tunawakwepa. Hatupendi kukaa karibu nao, hata hatutaki kupeana nao amani. Kama jibu ni ndiyo, basi haupo tofauti nao. Je, tunao upendo wa dhati kwa wengine? Au tuna ubinafsi wa kujiangalia sisi wenyewe tu? Tunawahukumu wengine? Je, tunawajali wengine? Je, tunaishi kinafiki? Hivi tunatenda kwa hasira? Kama majibu yetu ni kwamba tunashabihiana na tabia hizo, basi tujue sisi ni sehemu ya hao watu ambao Yesu anawasema na alionukuu katika kitabu cha nabii Isaya. Je, mambo yetu ni ya kichini chini, lakini tunavaa ngozi ya kondoo mbele za watu? Je, tunafanya ibada kwa kutimiza wajibu tu? Kama ni ndio, basi hatupo mbali na kundi hilo. Kuna wakati tunatenda kwa unafiki, hata Mungu hapendi kabisa. Tunafanya unafiki wa kuwafurahisha binadamu kwa unafiki wa nje, kwa kuwa watu wa sala, maombi na ibada za midomo, wakati mioyo yetu ipo mbali sana na anavyotaka Mungu tuwe. Yaani hatutimizi matakwa ya Baba yetu aliye mbinguni, kama tunavyosoma katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Mungu hafurahishwi na ibada, sala, mapambio na hata nyimbo za kinafiki. Mungu anasema hivi katika kitabu cha nabii Amos, ukisoma sura ya 5 mstari wa 21, anasema hivi: nazichukia na kuzidharau sikukuu zenu, sifurahii mikutano yenu ya kidini. Alafu anasema katika mstari ule wa 23, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Wakati mwingine tusijidanganye eti kwa vile tunaweza kufunga kwa muda mrefu tukadhani hivyo tu Mungu atafurahi, penda asipende. Au kwa vile tunaweza kuhubiri kwa mbwembwe na watu wakafurahi, tukaona hivyo tu hata Mungu atafurahi. Labda kwa vile tunaweza kutafakarisha na kuzikonga nyoyo za watu, tukadhani hivyo tu Mungu naye anasuuzika moyo. Au kwa vile tunaimba kwa sauti za kupendeza au kucheza au kupiga ngoma, vinanda na vigelegele, tukadhani hivyo tu ndivyo vinavyompendeza Mungu. Au kwa vile tunajiwekea taratibu na kuzifuata za jinsi ya kuabudu, tukalia kwa kelele, tukarukaruka kwa hisia mpaka jasho linatutoka, tukadhani hivyo tu tunamgusa Mungu. Au kwa vile tunayajua sana maandiko na kuyakariri, tukadhani tumemaliza kila kitu. Au kwa vile tumeacha kunywa pombe, tukaona hilo ndilo Mungu anajivunia kwetu. Au kwa vile tunajiunga na makanisa ya kiroho au tupo katika makundi ya karismatiki, tukaona ndio tuliokaribia na lango la mbinguni kabisa. Au kwa vile tunavyoweza kunena kwa lugha au tunafanya miujiza na kufukuza mapepo, basi tukadhani ndiyo tumemaliza kila kitu na kadhalika. Yesu anatuambia, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Tunaisoma hiyo katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 22. Yesu anasemaje katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 23?
Anasema, hapo nitawaambia, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni mbele yangu, enyi watenda maovu. Unaona Yesu anasemaje? Anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako tukatoa mapepo, na kwa jina lako tukafanya miujiza mingi? Lakini nitawaambia, sikuwajua kamwe. Ondokeni mbele yangu, enyi watenda maovu. Sasa hapa tunashangaa, mbona wanatoa mapepo kwa jina la Yesu, wanafanya miujiza, na mara zote ni watu wa kusema Bwana, Bwana. Lakini Yesu anasema siwatambui, ninyi ni watenda maovu. Manake unaona kwamba Yesu anautazama moyo. Je, moyo wa huyu anayeyafanya yote haya ni moyo mwema? Tena Mungu anasema, na hii tunaipata katika Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mungu anathibitisha kwa kusema hivi, anawatumia waovu kutenda miujiza ili kuwajaribu watu wake kama wanampenda. Mungu anatumia waovu kutenda miujiza, na anafanya hivyo tu, anawatumia au anawaruhusu kutenda miujiza, kutoa pepo kwa jina la Mungu, kufanya miujiza mingi, kunena Bwana Bwana. Na Mungu anafanya hivyo ili kuwajaribu watu wake. Kwa nini Mungu anawajaribu watu wake? Ili kuona kama wanampenda. Jaribu kusoma neno hilo katika Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Kamwe hatusemi tusisali, tusiombe, tusiimbe, tusihubiri kwa nguvu na ari, tusiache, tusitafakarishe kwa bidii na mambo kama hayo. Ni muhimu kuyafanya hayo, ila tuyafanye yote kwa sifa na utukufu wa Mungu na kwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Tufanye yote, yaani tusali sana, tuombe, tuimbe, tuhubiri kwa nguvu na ari, tutafakarishe kwa bidii, lakini tuyafanye yote kwa sifa na utukufu wa Mungu na kwa kutimiza mapenzi yake. Tusitimize mapenzi yetu au mapenzi ya wengine kwa kuwafurahisha au kwa kuwaridhisha wao, kama Paulo anavyosema, muwe radhi kutumikia kwa ajili ya Bwana na si kwa ajili ya watu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 7. Yesu mwenyewe anasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Mathayo sura ya 6 mstari wa 1. Basi ndugu zangu, tujitafakari tena na tena ili tuhakikishe kuwa sisi sio sehemu ya wale wanaosema Bwana Bwana midomoni tu, lakini tusiotimiza mapenzi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.